Songe kidogo, si ndio? Wageni wanakuja wapata nafasi ya kutuhutubia. Tusonge kidogo.
Maajabu. Sante Jehova, ulinzi wako kwa maana umetenda. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sante kila mtu.
Mema tangu tuanze safari hii. Tunachukua mheshimiwa wetu Ndakwa tukimweka mkononi mwako. Tunajua ya kwamba Baba, jinsi ulivyopatia nguvu za shetani ambazo zinaweza inuka, tunaopaka kukataa. Tunakataa katika jina la Yesu lipate kushindwa. Vizuizi vyote tunakinga katika damu ya Yesu Kristo.
Munatakaje? Walemavu munatakaje? Talanta ili zikuzwe. Wachezaji munasemaje? Boda boda.
Mimi narudishia shukurani kubwa kwa watu wa Malava, kwa sababu sauti ya watu wa Malava imesikika Kenya mzima. Kazi ambayo mmefanya jana, mmetolea aibu, na mimi nashukuru sana kwa sababu mlijitokeza kupiga kura kwa Mheshimiwa David Ndakwa, ndiposa tuko hapa tunasherekea leo. Pili, mimi nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Yeye ndiye amekuwa captain wetu wa broad-based, na kura ambayo imepigwa the entire republic imeonyesha ya kwamba serikali ya broad-based iko imara. Ukienda Magarini, yule ambaye ameshinda kura ni mtu wa ODM, hiyo ni broad-based. Ukienda Baringo, senator ambaye ameshinda kura ni mheshimiwa UDA ambaye ni broad-based. Ukienda Mbeere Kaskazini, mwenye ameshinda kura kule ni mwana UDA ambaye ni broad-based. Ukija hapa nyumbani Malava, mwenye ameshinda kura ni UDA ambaye ni broad-based. Ukienda Kasipul, mwenye ameshinda kura ni ODM ambaye ni broad-based. Ukienda Ugunja, mwenye ameshinda kura ni ODM ambaye ni broad-based. Hiyo inamaanisha, my friend, wale ambao wanajiita United Opposition, mjipange sawa sawa, kwa sababu sisi kama wana ODM na broad-based wana UDA tukiungana pamoja, we are unstoppable.
Nataka kuwashukuru watu wa Malava kwa kuchapa hiyo debe jana mpaka tumepata hapa Ndakwa mwana wa Mberi. Asanteni sana watu wa Malava. Jambo la pili, nataka kushukuru Mheshimiwa Ndakwa, kampeni yako ilikuwa safi, ulitongoza msichana vizuri, na leo msichana yuko box, si yuko ndani. La tatu, nataka kushukuru viongozi yote kuanzia kwa Liguru, village elder, chief, MCA, MPs, governor, prime cabinet secretary, Speaker National Assembly na wote waliokuja hapa kampeni ya Ndakwa, leo tumepata ushindi. Tumepata ushindi.
Malava hoye! Tunataka watu ya Malava wawe kitu kimoja. Wale walikupigia kura na wale hawakukupigia. Usikawanye watu ya Malava, ndugu yangu Ndakwa. Mtoto ambaye hakupata basari na alipigia Seth Panyako ni mtoto wa Malava. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni Mungu ndiye aliamua uchaguzi wako. We ukawa number 1, yule akawa number 2. Usijali. Kuna msemo inasema asiyekubali kushindwa sio nini? Sio mshindani. Leo si wakati ya kutusi na kupiga kifua. Ni kushukuru Mungu, na mimi nakuomba uite watu wote wakuje Malava tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mlishindana na wao.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa kusimama na huyu mtu mpole ambaye hakutukana, mkahakikisha leo yeye ndiyo mbunge wa Malava. Lakini pia niwashukuru kwa kumpatia heshima rafiki yenyu Rais William Samoei Ruto. Leo nimemsikia akiwa kule Nakuru akasema watu wa Malava ni watu wangwana kwa kusimama na serikali yake. Mmesema nyinyi ni watu ya tutam. Unajua watu wengine hawaamini kwamba nyinyi ni watu ya tutam. Hebu muonyesheni William Ruto tutam, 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 tutam.
Hii ushindi niko nayo sio yangu. Ushindi ni ya watu wa Malava. Mahali huko hapo nilisema naomba kasi, na nyinyi mkaamua hii kasi mnaenda kuamua na kura, na wenyewe mkakaa chini mkafikiria, sisi wenye tuko kwa uwanja tuko mbele yenu kama matajiri wetu, mtuandike kasi. Mkaona ule anajieleza, mkaona ile tabia, mkaona, mkasikiza sisi na mkasema ni hapa. Kwa hivyo mimi nasema hasa asante. Kitu ya kwanza nataka kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani ya nyinyi wote kufanikisha matumaini yenu kunipatia kura. Kitu ya pili, my party leader Dr. William Samoei Ruto ambaye ni President of the Republic of Kenya, yeye ndiye alinipatia nafasi kwa chama chake cha UDA na akaniamini na akanipitishia kwa mchucho, na tukaona kwamba chama iko imara ambacho hachikuwa na dispute yoyote, na tulitoka kwa chama kama hakuna mgawanyiko, na akatulainisha mpaka wakati huu tunaongea kila siku saa 2, akiniambia simamisha chama cha UDA kwa sababu ni nyumba ya watu wengine, na akasema UDA ni kama familia. Kwa His Excellency William Samoei Ruto, asante sana, it was beyond call of duty, ninakushukuru sana.